Rais wa Urusi Vladimir Putin yuko ziarani nchini Mongolia kwa mwaliko wa kiongozi wa taifa hilo Ukhnaagiin Khurelsukh. Hii ni ziara ya kwanza ya Putin katika taifa mwanachama wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC tangu mahakama hiyo ilipotoa waranti wa kukamatwa kwake mwaka uliopita. Mengi zaidi kuhusu ziara hiyo na Angela Mdungu.
Baada ya kuwasili Mongolia, Rais Vladimir Putin alipokelewa kwa gwaride la heshima katika mji mkuu Ulan Bator. Amekutana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa Mongolia Ukhnaagiin Khurelsukh leo Jumanne. Hatua hiyo inajiri bila ya taifa hilo mwenyeji kuonyesha dalili yoyote ya kutii miito ya kumkamata Putin. Katika mazungumzo yake na rais wa Mongolia, Putin amesisitiza kuwa
Uhusiano na Mongolia ni moja ya vipaumbele vya sera yetu ya mambo ya nje kwa bara la Asia, ambayo imewekwa katika nafasi ya juu ya ushirikiano wa kimkakati.
Kulingana na mashirika ya habari ya Urusi, katika mazungumzo hayo pia Putin amemwalika mwenzake wa Mongolia kuhudhuria mkutano ujao wa kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi la BRICS. Putin ameanza ziara hiyo inayotafsiriwa kama ukaidi dhidi ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, Kiev, mataifa ya Magharibi pamoja na makundi ya kutetea haki yaliyotoa wito wa kukamatwa kwake. Anatakiwa na mahakama hiyo kutokana na tuhuma za kuwasafirisha watoto wa Ukraine kinyume cha sheria tangu wanajeshi wake walipoivamia Kiev mwaka 2022. Kwa miaka mingi, Urusi imekuwa ikifanya mazungumzo yanayolenga kujenga bomba lenye uwezo wa kubeba mita za ujazo bilioni 50 kutoka katika mkoa wake wa Yamal kuelekea China kupitia Mongolia. Ukraine ambayo wiki iliyopita iliitaka Mongolia imkamate Putin wakati wa ziara yake imekasirishwa na ziara hiyo. Kwingineko, mashambulizi ya Urusi huko Zaporizhia yamesababisha vifo vya watu watatu na miongoni mwao ni mama na mtoto wake wa kiume wa miaka 8 waliokuwa katika jengo la hoteli. Mtu wa tatu amefariki katika shambulio la kombora katikati mwa mji wa Dnipro. Kulingana na maafisa wa Ukraine, mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya reli katika mikoa miwili pamoja na mtambo wa umeme katika mkoa wa kaskazini wa Chernihiv. Mamlaka ya reli ya Ukraine imearifu kwamba miundombinu yake iliyolengwa ni katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Sumy pamoja na katikati mwa Dnipropetrovsk. Katika hatua nyingine, jeshi la anga la Ukraine limesema limezidungua droni 27 kati ya 35 za Urusi katika mashambulizi ya usiku wa kuamkia Jumanne.